Katika bajeti ya mwaka huu, Wizara ya Fedha ilitenga shilingi bilioni 4.3 kuwaendea kina mama wanaojifungua hospitalini kuendeleza mpango wa huduma hiyo bila malipo tangu mwaka 2013. Kinyume na jinsi fedha hizo zimekuwa zikikabidhiwa serikali za kaunti ambazo husambaza kwa kila hospitali chini yake, sasa mpango huo utasimamiwa na bima ya afya NHIF. Kina mama wakihitajika kujisajili na NHIF pindi tu wanapofahamu ni wajawazito. Wakihitaji huduma za afya katika hospitali za umma, za kimisheni au hata za kibinafsi, kina mama watawasilisha kadi za NHIF, na ikiwa hawatajisajili au wakose kuwasilisha kadi, basi watalazimika kugharamia huduma hizo. Hospitali Kuu ya Kenyatta ikitoa ilani hiyo kwa wafanyakazi wake kwamba mama yeyote asiyewasilisha kadi ya NHIF kwa kuwa hajasajiliwa atume kwa ofisi za NHIF kufanya hivyo kupitia simu za rununu. Kina mama wajawazito wakitakiwa kujisajilisha kwa kubonyeza *263# katika simu zao na kufuata maagizo ya kujisajili. Kulingana na takwimu za Wizara ya Fedha, kina mama milioni 1.2 sasa hujifungua katika hospitali, idadi hiyo ikipanda kutoka 600,000 mwaka 2013. Ikiwa angalau kina mama milioni 1.2 watajisajili na NHIF kunufaika na mpango wa huduma za kujifungua bila malipo, basi orodha wanaofaidi kutokana na NHIF itapanda kwa kiasi sawa, kwa sasa kukiwa na Wakenya milioni 6.5 wanaochangia bima hiyo kila mwezi. Siku ya Jamhuri mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza nia ya kuhakikisha kila Mkenya anasajiliwa katika bima fulani ya afya kufikia mwaka wa 2022.
Hongera sana. Thank you so much.
Siku 10 zilizopita, Kenyatta alielekeza NHIF na Wizara ya Elimu kuhakikisha wanafunzi milioni 3 katika shule za upili pia wanasajiliwa na mpango wa NHIF, hatua hizi zikionekana kulenga ndoto hiyo. Changamoto sasa ikiwa jinsi ya kukimu gharama ya matibabu na hata uboreshaji wa huduma za afya katika taasisi za umma ambazo kwa muda mrefu zimezongwa na upungufu wa wafanyakazi na vifaa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.